Kitu hivi mmekificha ficha humu ndani. Hebu njoo wewe mama, wewe hapa. Hebu kasimame hapo ueleze kero zako. Ila hapa Migoli.
Naitwa Zuhura Ndogo, unaambiwa ushuru tena dogo ni mpaka shilingi 50,000. Je, sisi akina mama tunaweza kusomesha watoto? Kwa sababu mradi huu inaonekana mkurugenzi, kuna mwekezaji ambaye ameweka hapa ndio anatutesa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo hapa kwetu kwenye kata ya Migoli. Asante Mheshimiwa Rais.
Haya, kaa hapo hapo, mkurugenzi njoo hapa. Kwa nini unawatesa wakina mama na biashara zao ndogo ndogo?
Mheshimiwa Rais, niliyesimama mbele yako naitwa Robert Masine, ndiye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Iringa. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa sheria ndogo iliyotungwa mwaka 2017 na kusainiwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Simbachawene, iliainisha aina zote za ushuru na viwango kulingana na vifungashio. Kuna vifungashio vya kuanzia kilo 10 mpaka kilo 500 sasa hivi wanafungasha tenga la kilo 500. Kwa hiyo kiwango kile kimerenji kutokana na hizo kilograms za vifungashio mpaka kufikia 50,000. Ukiangalia sheria hiyo inataja wazi kwamba viwango hivyo vinatakiwa kutozwa na vimepitia kwenye mchakato sahihi vya utozaji. Kwa hiyo mimi ni msimamizi wa sheria hiyo ambaye nimekwisha kufika na hapa nikawaelimisha kwamba kama ni swala la kwamba sheria inaonekana inasumbua, tunaanza mchakato, lazima tuanze mchakato mzima ambao utakwenda mpaka waziri mwenye dhamana atakapofikia hatua ya kusema labda ameridhia viwango hivyo.
Kwa hiyo wanaolipa 50,000 ni kilo ngapi za samaki?
Ni kilo 500 tenga.
Kilo 500 ndio inatoza
50,000.
Zikiwa kilo 20.
Mheshimiwa Rais, zikiwa kilo 20 ni sawa na shilingi 15,000.
Huyo anayekusanya hizo ushuru ni nani?
Mheshimiwa Rais, hapa kuna wakala ambaye anakusanya hizo pesa na kwamba tunaisimamia sisi.
Huyo wakala huwa analeta kiasi gani kwa mwezi?
Wakati wa nyuma, kabla hatujasimamia vizuri hii sheria, baada ya kuwa watu wamekuwa na tabia ya kukwepa ushuru, walikuwa wanaleta shilingi milioni 8 hadi 10 kwa mwezi, kwa wiki.
Kwa sasa ni ngapi?
Kwa sasa hivi tunakusanya zaidi ya milioni 15 hadi 20.
Sasa milioni oye, ninashukuru mmelizungumza hili. Unajua serikali tunayoiongoza lengo letu kubwa ni kupunguza kero za wananchi. Wewe mama ulitozwa hela ngapi? Ulikuwa na kilo ngapi? Wewe sema tu kweli.
Nilikuwa na kilo 40, nilikuwa 5 kwa kilo 40 ya samaki. Samaki ni wakubwa na nina leseni ya biashara, nina kitambulisho cha biashara, lakini bado nalipia ushuru mkubwa. Faida yangu mimi ndio hiyo shilingi 25,000.
Mwenyekiti wa kanseli yuko hapa. Mwenyekiti wa kanseli yuko hapa. Mimi naona hapa kuna tatizo. Kuna tatizo kwa sababu mahali wanapovua samaki sio Migoli tu. Hata kwetu Chato wanavua samaki. Maeneo mengi wanavua samaki, lakini hatuwezi tukatumia hili bwawa tukawa tunawanyanyasa watu kwa sababu ya kisingizio cha sheria. Ile sheria, mkurugenzi, mlikaa na waheshimiwa madiwani, na mlipokaa na waheshimiwa madiwani mkaipeleka, ndio ikasainiwa na Simbachawene. Msingepeleka hivyo, isingekuwa hivyo. Na diwani, hebu diwani njoo hapa diwani. Unajua ndio matatizo yenu, mnachagua watu saa nyingine wanawapa shida. Diwani njoo hapa. Mwambie diwani aje hapa. Kwa nini wananchi wa hapa wanatozwa bei hiyo na wewe upo diwani?
Mheshimiwa Rais, naomba nieleze ukweli.
Sema ukweli.
Hicho anachokizungumzia mkurugenzi, mabadiliko ya sheria 2017, ukienda kuangalia Hansard ilikuwa ni hotuba ya waziri wa fedha ambaye kwa dhamana ana mamlaka ya kufanya marekebisho kwenye hiyo sheria. Sasa Mheshimiwa Rais, ukienda kuangalia ile Hansard kwenye tozo lilikuwa likizungumzia halmashauri zikusanye 5% ya thamani ya mauzo. Waziri mwenye dhamana akapunguza kutoka 5% mpaka 3 kwa mazao ya biashara. Pia akapunguza kutoka 5 mpaka 2 kwa mazao ya chakula. Kwa hiyo kilichofanyika na hii halmashauri sio jambo ambalo lilikaa, sio jambo ambalo madiwani walikaa, na ndio maana watu wamekuwa wakilalamikia. Na mimi mkurugenzi nilimtumia. Ambacho kilifanyika, Mheshimiwa Rais, mkurugenzi aliteua kikosi cha task force kiweze kufanya uchanganuzi namna ya ukusanyaji mapato. Kile kikosi kazi baada ya kurudisha ule mrejesho, kabla hakijapita kwenye mchakato ambao unatakiwa kwa mujibu wa taratibu za baraza, moja kwa moja wamekuja kubadilisha zile takwimu kwenye mashine za POS. Anaambiwa toa shilingi umeamua hili jambo lisema Mheshimiwa Rais, ni vizuri likawa wazi.
Wanaopigwa ribiti wako wapi wengine wakina mama? Haya, sasa nataka tulimalize hili swala. Sheria, mimi ni waziri pia wa TAMISEMI. Mmenielewa? Lakini mimi ni rais, lakini waziri wa TAMISEMI pia. Kwa hiyo mkurugenzi, peleka hii sheria ya hapa mkafanya amendment kwenye baraza lenu la madiwani. Nataka mkuu wa mkoa na mheshimiwa mbunge na ma-DC mkalisimamie hili, mkafanya amendment. Wananchi wa hapa Migori hawawezi wakanyanyaswa kiasi hiki. Huwezi ukawa na kilo 10 au kilo 20 unalipa hela hizo zote, wakati huyo huyo mtu ana leseni. Maana yake unamtoza ushuru mara mbili. Lakini pia huyu anayewakusanyia, tafuteni mtu ninyi wenyewe mkusanye hapa, kwa sababu huyu mtu kwa vyovyote atakusanya zaidi hata kwa watu ambao wasiostahili, ili kusudi apate percentage za kumbakizia ninyi. Ninyi kama mmekosa wafanyakazi, watendaji wa kata na wanaowakusanya hapa kweli, waacheni wafanye kazi bure. Kwa hiyo mkurugenzi, nakuagiza, umenielewa? Hii bei ambayo unaitoza hapa haiwezi kukubalika. Lazima mkakae, kakaeni hata kama hakuna diwani anayewatetea, lakini kakaeni madiwani wote, mkuu wa wilaya akalisimamia hili, mkafanya amendment. Kama amendment zile zilisainiwa na waziri wa TAMISEMI, mzilete hata kwa mikono. Mbunge yuko hapa ambaye naye ni waziri, tutakuja kumfanya mabadiliko. Migori wewe, mama, nakupongeza sana kwa kuzungumza ukweli. Unauza kufuru pale, unatoza ushuru, haiwezekani. Lakini kitu kingine cha pili, niwape njia nzuri wakina mama na wakina baba. Nilianza kutoa vitambulisho. Ukiwa na kitambulisho kile, nataka niwaambie, hakuna mtu wa kukudai hela. Nisikilizeni basi. Wewe kama unauza afuru zako pale, kama unauza sato zako pale, kidai kitambulisho. Narudia kuzungumza leo, uza pale, asitokee mtu yeyote wa kukudai hata senti 5. Kile kitambulisho umekinunua kwa 20,000, maana yake umeshalipia kwa mwaka mzima. Ninafahamu hivi vitambulisho wakurugenzi na watendaji wa halmashauri hawavitaki, najua hawavitaki. Mimi nilichaguliwa kwa ajili ya watu maskini. Nitoe wito, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, simamieni hili. Kero hizi zisingekuwepo. Akishapewa kitambulisho, maana yake ameshalipa kodi. Hata akiuza pale usimdai hata 500, usimdai hata sumuni akishavaa kitambulisho. Na wanaopewa vitambulisho ni wale ambao mitaji yao haizidi milioni 4.
Ninavyomwona huyo mama, sina uhakika kama ana mtaji zaidi ya milioni 4. Wangapi hapa wana mitaji ya zaidi ya milioni 4? Sasa wakishakuwa na mtaji ambao usiozidi milioni 4, yule ni mteja wa kitambulisho. Maana